Mafunzo haya yanahusiana na washiriki au wataalamu wa kisekta ambao tutawatumia kwenda kuibua miradi katika ngazi ya jamii. Miradi hii imekuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini, yani TASAF awamu ya tatu, na miradi hii imekuwa ikitekelezwa kipindi ambacho wale walengwa wanakuwa hawana shughuli za kiuchumi za kuongezea kipato. Kwa hiyo miradi hii imekuwa intervention inayoingia kuwawezesha walengwa kupata kipato cha ziada kwa kushiriki kwenye miradi kama mashamba, uandaaji wa mashamba ya miti, yani upandaji miti, kutengeneza vivuko, kutengeneza barabara za kuunganisha vitongoji na kadhalika. Kwa hivyo hapa tuna mafunzo ya siku 6 ambayo yamejumuisha wawezeshaji kutoka Halmashauri ya Songea DC na Madaba, jumla ya wawezeshaji takribani 25. Na tunategemea mafunzo haya yatapelekea maarifa jumla ya walengwa watakaonufaika kwenye miradi, jumla ya walengwa 3800 kwa halmashauri ya Songea, 1600 kwa halmashauri ya Madaba. Hivyo baada ya mafunzo haya tunategemea wawezeshaji hawa wataenda kuwasaidia ngazi ya jamii kuibua miradi ambayo itakuwa na tija, ambayo itaonyesha thamani ya fedha, lakini pia itapeleka maarifa kwa wale walengwa watakaoshiriki kutekeleza. Ajira za muda ni sehemu ya utekelezaji wa mpango ambayo inalenga hasa kusaidia zile kaya maskini kile kipindi ambacho hazina shughuli za kiuchumi, basi wasifikirie kuuza hata rasilimali zao ndogo ndogo kama ardhi au na vitu vya msingi kama hivi. Kwa hiyo hii ni intervention ambayo inaingia kuwasaidia kupata kipato cha ziada kipindi kile ambacho wanasubiri pengine kuingia kwenye misimu ya kilimo, shughuli za kilimo au shughuli zao za kuendeleza maisha ya kila siku.
Kwa kweli mafunzo haya yanatusaidia na tumejipanga vizuri baada ya mafunzo kwenda kuwezesha jamii ngazi ya kijiji ili iweze kuibua miradi ambayo ina tija kwa jamii. Na pia baada ya mafunzo haya tutafanya pia mafunzo kuwawezesha mafundi viongozi ambao ni LSP ili waweze kusimamia, kwa sababu hawa ndio wasimamizi wakuu kwenye ile miradi ngazi ya kijiji. Kwa hiyo itatusaidia pia kuweza kuwafundisha zile mbinu ambazo zinatakiwa.
Mafunzo haya ambayo tunafanya kwa ndani ya siku 6 yamelenga kutuwezesha sisi wawezeshaji kwenda kuibua miradi ambayo itafanywa, miradi itatekelezwa na walengwa ngazi za vijiji. Hili zoezi naamini litatekelezeka vizuri, maana sio mara ya kwanza kufanya hii kazi. Tulifanya awamu ya kwanza, miradi iliibuliwa na walengwa waliweza kufanya na waliweza kupata ujira. Naamini hata sasa tutafanya kwa asilimia sema 99 kwa uweza wa Allah.